Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Alright, baada ya mkali wa hip hop kutokea kwenye Bongo Flava Billnass kuachia video ya wimbo wake mpya unaoitwa Labda ambao ulikuwa unapatikana kwenye mtandao wa YouTube, lakini kabla ya siku haijaisha wimbo huo umeonekana kufutwa bila kujulikana ni nani anahusika, na kitu hicho kimemfanya Billnass kulalamika. Billnass ambaye ameamua kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusu watu waliomfutia wimbo wake kwenye mtandao wa YouTube kwa kusema kuwa yeye hafanyi kazi ya muziki kwa mashindano, bali anafanya kwa kujikwamua kwenye umaskini wake na kudai kuwa imemuumiza sana. Billnass kupitia mtandao huo wa Instagram ameandika caption inayosema, kitendo cha video yangu kuhakiwa na kufutwa YouTube kimeniumiza sana. Video yangu hata haina umri wa masaa mengi. Views wenyewe sio wa kihivyo, ndio imeanza kuingia kwenye trending. Watu wenye roho mbaya wamefanya wanayoweza. Sijawahi kufanya mziki wa mashindano. Mara zote huwa na support kazi za wenzangu kwa moyo mmoja. Pia huwa natoa nyimbo kwa muda mrefu sana, nikiwa naamini kila mtu ana nafasi yake na muda wake. Nafanya mziki wangu kujikwamua na umaskini wangu na kuiendeleza karama alionipa Mwenyezi Mungu, sio kumkomoa mwingine. Sidhani kama roho za namna hii zinaweza kukuza tasnia. Imeniumiza sana na inatishia sana kama mziki wetu umefikia huku. Na hayo ndio maneno ambayo Billnass ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini sisi kama AYO TV tukasema sio mbaya tumcheki ili aweze kuzungumzia kuhusiana na issue hii. So kwenye exclusive interview na AYO TV, msikilize Billnass akizungumzia kuhusiana na issue hiyo.
Mimi nilikuwa nimekaa tu, kuna mtu akanipigia simu, bwana, naona video yako umeitoa YouTube. Sasa unajua mtu akamwambia umetoa, nikajua anamaanisha kwamba nimetoa, yani nimetoa video YouTube. Nikamwambia yeye nimetoa, umeelewa? Naendelea kufanya vitu vingine. Sasa watu wengine ndio kwenye groups nini, mtu ananiambia mbona video yako sioni, naona comment Instagram. Nikaenda kwenye video pale, naona mimi siwezi kuona video wala haipo. Ikabidi hapo mtu haraka haraka kumcheki ni MX kwa sababu ndo alinipa hata hiyo link. Mimi sijuagi kitu chochote kuhusu YouTube. Na MX sasa si yupo mjini, si vipi, yani namtafuta kwenye simu, nimemcheki ma Twitter wapi simpate, ma message. Nikaona sasa hapa nitadata. Ikabidi niweze kuandika kwa sababu nilikuwa nimesha panic. MX simpate na simpate, sina namna ya kufanya na siwezi kumpa mtu mwingine wakati sijui alofanya hiyo leta hiyo shida ni nani, unaelewa? Na video zote waga nampa MX. Alafu ukizingatia video, kwa mfano video ya Tagubavu, ukichukua ile link yake ile, hata wewe ukichukua ukiweka kwenye bio yako ya Instagram, pale pale Instagram yako inaacha kufanya kazi, yani huwezi ku like picha, huwezi kufanya, yani kuna kitu ile link wameifanya kwa mimi nilikuwa nashindwa kuiweka kwenye bio yangu. Lakini sasa ni nyimbo ambayo ishakuwa na muda mrefu, alafu mimi sio issue zangu hizo mambo ya views nini, nikaona nimeachana nao. Sasa naona na hii tena nyimbo ndo mpya, ina masaa kadhaa tena, mtu anaanza kufanya vitu kama hivyo. Yani hapo ni either vitu vitatu, mtu ambao ana utundu wa mambo hayo ya YouTube anaweza kufanya hivyo ili uweze kumcheki tena kupambania irudi, labda umpe hela au nini, au mtu ambao yani, kwa sababu hamna kitu mtu anaweza kubenefit kwenye hiyo, unajua. Sasa ni mtu atakurudisha nyuma. MX hajui, analoirudisha ni mtu pale kampuni yao ni dogo mmoja hivi. Anasema ni kama walikuwa wanairipoti, si wanafanyaje, yani watu walikuwa wanafanya vitu kama hivi. Hapana, ndio maana imerudi. Unaona sasa hivi video tayari imesha. Sidhani kama kuna video inafanana wala sidhani. Sisi ndio content yetu. Video yani kimsingi haijafutwa kabisa, kwa sababu video ingekuwa imefutwa kabisa ina maana isinge, yani ni kama imeripotiwa ikatolewa mpaka wajiridhishe na content na pale, ina maana wakifanya hivyo vitu wenyewe tuma email I think. Sasa ndio MX nilikuwa simpati, kwa mimi sina lolote nalijua, ndio maana nikawa napagawa. Kwa sababu hawezi tu kwa mtu wa mtaani hivi kule, anaweza kawa mtu labda mtu tu yuko zake labda gengeni au wapi, au mtu anaweza ili apate nini. Lazima mtu ambaye yuko kwenye cycle either ndio watu wengine ndio wameniambia anaweza kawa mtu labda wa mambo ya IT, ili kufanya hivyo baadaye unaweza kumpa hela akusaidie kuipata hiyo, either artist mwenzio au nini, yani vitu ndio vinakuwa hivyo. Na bora ingekuwa ni video moja, lakini video hii ya Tagubavu, sasa mtu wa mtaani kweli unaweza akashughulika tu na wewe. Video iko YouTube, unaweza kwenda kwenye bio yangu ya Instagram @Billnass, B I L L N A S S, yani B I L 2 N S 2 Billnass. Unaweza kwenda YouTube moja kwa moja, wimbo unaitwa Labda, msanii ni Billnass.
Tuombeane Mungu, tuendelee kusupport kwa sababu hii vita yani bado, kwa sababu bado tunaendelea kutoa kazi, huwezi jua leo kesho mtu atafanyaje. Kwa hiyo tusapotiane na tuombeane Mungu, sisi tunapambana, lakini pia sio kila mtu anapenda tunapopambana.